Okay, kuna kitu ambacho nataka nikizungumze hapa. Siku moja kabla ya update kutoka kwenye ukurasa au kwenye peji ya mbele ya application ya Pi kuhusiana na KYC pamoja na mainnet checklist, nilitoa audio moja kwenye group moja la walianzisha wale ambao wako tentative. Waliniomba niweze kuwapa maelekezo, nikawa nimewapa maelekezo ambayo hata core team wenyewe walikuja nayo vile vile kama nilivyotoa yale maelekezo. Nilisemaje? Watu wote ambao wako tentative, kuna makundi matatu ambayo yapo kwenye tentative. Kundi la kwanza ni wale watu ambao walifanya KYC wakapasi KYC na zikawa migrated zikahama, lakini baada ya tentative mwezi wa saba kuja wakawaingizwa kwenye tentative, lakini tayari zishahama. Nikasema hili kundi halina shida kubwa, unaweza wakarelax kwa sababu hamna namna yote ya zile Pi zinaweza zikarudishwa tena kule, zimeshaingia kwenye wallet, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzitoa. Sawa eh? Kwa hiyo hata kama bado haijatoka tentative, usiwe na wasiwasi, taratibu itarudi baada ya mambo huko mbeleni kuenda vizuri. Nasema hili kundi hili halina shida yoyote, lakini kuna makundi mawili. Kundi lingine la pili ni kundi ambalo watu walifanya KYC, sawa eh? Wakapasi, lakini kakaa kwenye tentative na hazijahama, sawa eh? Kundi lingine la tatu ni wale watu ambao walipasi KYC kabla ya tentative na ikawa ipo kijani, lakini baada ya tentative kaja tentative na hawajahamishiwa Pi zao mpaka leo. Nikasema kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza kuleta tatizo hili likatokea katika akaunti za watu. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kuleta haya matatizo ni mfumo wenyewe unaweza ukatema akaunti yako. Kuna namna ambavyo mfumo umesetiwa, sawa eh? Kuna mfumo unatumia kitu kimoja kinaitwa algorithm, kwamba ni learning machine ambayo imefundishwa. Ukiangalia KYC tunazofanya na zinapopitishwa na validator, ile ni decentralized. Hakuna mtu anayeamrisha kwamba hii iende kwa fulani, iende kwa fulani, hapana. Ni kompyuta yenyewe ndo inayechukua na kukuletea KYC za watu ili uvalidate. Sawa eh? Kwa hiyo kutokana na mfumo huo kuna vitu ambavyo imeamriwa kwamba ikiona hiki na hiki, hiyo akaunti itakuwa ina tatizo, kwa hiyo inawekwa pending. Kwa hiyo kuna akaunti nyingi ambazo zilitemwa na system baada ya kupitwa na validator au kabla kupata KYC, wametemwa na system. Maana system ndio inayotoa KYC, sio core team wanaotoa KYC. Sawa eh? Naomba ieleweke hivyo kwamba kinachotoa kukupa wewe KYC, kufanya KYC sio core team, bali ni system ambayo imepewa mamlaka ya kuhakiki kwamba huyu mtu amefanya sawasawa na maagizo yote na anapewa KYC. Sawa eh? Kwa hiyo na pia katika eneo la kupass KYC kadhalika ndio hivyo hivyo, system ndo inayopitia KYC yako na kuhakiki kwamba huyu mtu ndo ni mtu halisi kutokana na vigezo hivi ambavyo validators wamevitoa na kutokana na namna ambavyo imekusanya taarifa zako, nasema huyu mtu ni halisi, inakupitisha na kufanyia migration system yenyewe. Naomba ieleweke hivyo. Sawa eh? Kwa hiyo inapogundua tatizo lolote itakutema. Moja, akaunti ambazo watu walifanya KYC walikuwa na maini kwenye simu moja, walipotaka kwenda kufanya KYC wakawa na simu zao kamera mbovu, wakabadilisha simu wakaenda kufanya KYC kwenye simu nyingine. Hao watu wengi wao wako tentative kwa miaka. Sawa eh? Manake system ilisha note kwamba aidha ni account fake imejumlishwa kwenye eneo la account fake. Lakini kuna vitu vingi ambavyo viko hapo. Namba mbili, wale ambao walifungua akaunti moja zaidi ya moja kwenye simu moja, system automatically iliwatema wengine, hata KYC wana miaka mitatu minne hawajapata KYC mpaka leo. Sawa eh? Hayo ni matatizo ambayo yanaweza kupelekea ukaingia katika hilo eneo na vitu vingine vingi ambavyo core team waliviwekea ndani ya mashine, lakini hivyo ni baadhi ya vitu vikubwa ambavyo vinaleta hili tatizo. Sasa ukienda kwenye tentative, kuna kitu ambacho utakigundua. Kuna watu wenye tentative za aina tofauti, za maandishi tofauti tofauti. Kuna aina mbili za maandishi. Kuna maandishi ambayo inaonyesha kwamba Unasubiri kupitishwa. Kuna maandishi yanaonyesha kwamba wewe bado system haijakupitisha. Kuna ambao wameshapitishwa na system lakini wanasubiri uhakiki mwingine, lakini kuna ambao system haijawapitisha. Sasa hawa watu wote wawili, namna gani ya kujitoa katika hilo eneo? Kuna njia mbili za kujitoa katika hilo eneo. Hawa aina mbili za hawa watu ambao ni tentative. Namba moja, unaweza kuingia kwenye pale portal, ukaingia katika eneo la email, ukaandika email yako, ukasubmit email yako pale, ukaituma kwao. Manake nini? Akaunti zote ambazo zilitemwa na kompyuta zitapitiwa moja kwa moja na core team. Sawa eh? Mbili, wale ambao mashine ziliwatema wakati hamna shida. Kuna watu wengine kabisa kwenye hayo makosa yote ambayo nimesema hajafanya hata moja, lakini uko tentative. Wale wa design hiyo wanapoenda ili waweze kupata usaidizi kwa haraka, mbinu ya kwanza ni hiyo kutuma email. Mbinu ya pili, badilisha password. Badilisha password ya akaunti yako. Sawa eh? Kubadilisha password maana yake kwamba una restore mfumo, kukurudisha ndani ya mfumo, kukupitia kwa upya. Kama itajiridhisha kwamba hauna shida, moja kwa moja utapitishwa, na kama itaona kama bado kuna shida, kuna vitu ambavyo vilikiukwa, itakurudisha tena, utabaki pale ukisubiri kuja kupitiwa na core team. Kwa hiyo haya mambo mawili yafanye, alafu subiri majibu. Ukishafanya mambo mawili usipate shida, wewe tulia tu. Core team lazima watapitia tu. Kama hiyo account itafungiwa, hawataifunga kimya kimya, watakutumia ujumbe. Utapata ujumbe kwamba hii account imeonekana na matatizo 1 2 3, so hii sio real account, itafungwa. Utaona ujumbe. Aidha atakurudishia, atakwambia fanya KYC, rudia tena KYC, utaona ujumbe. Kwa hiyo usiogope, endelea kumaini, endelea kusubiri. Kabla ya mwezi wa tatu, wengi wenu au wengi wetu wengi ambao wako tentative watakuwa wameshaondolewa kwenye eneo la tentative, wameshapata migration. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, muda ukifika mambo yatakaa sawa. Mungu awabariki sana. Mr. Shirima hapa naongea. Na Mungu akinisaidia nitazidi kutoa update kwa kadri tunavyozidi kwenda. Na mambo ndani ya system bado yanaendelea kuiva, yanaendelea kutengenezwa vizuri na kuiva. Kwa hiyo tuendelee kusubiri na kuendelea kufanya kwa uaminifu kila jambo ambalo core team wameelekeza ili kwamba tuweze kufikia open mainnet. Pia tujifunze applications, namna ya kutumia applications zote ambazo zimepitishwa na core team. Ingia kule kwenye Explorer, ingia kwenye application ya Explorer, fungua applications zile, ziangalie kwenye ecosystem kwanza. Ingia kwenye eneo la ecosystem pale utakutana na application pale, zitumie. Kuna mpaka application ya Explorer na nyingine nyingi, kama nini Pay2Go, nini, zipo nyingi tu pale za aina tofauti tofauti. Ingia, anza kujifunza namna ya kuzitumia. Hilo ndio jambo la msingi, kwa sababu kunapoelekea inahitaji sana utility ambayo itatokana na hizo application. Asante.